Sema uanze na jina, sema jina.
Jina langu ni Nabii Benjamini, mke wa Yesu wa Tongaren.
Na pengine mna wasiwasi pengine Yesu atakuwa akipelekwa mahakamani na akipelekwa mnampangia namna gani kumletea wakili?
Swali moja.
Asante.
Naona kwamba maafisa wa polisi ndio wanakuhoji ili pengine huenda ikawa kuchukua mahakamani ama wakuachilie huru. Je, hawana hiyo uzoefu ya Roho Mtakatifu katika hii investigation ambapo wanakufanyia? Je, unaona kwamba ni haki kweli wakufanyie hiyo mahojiano na hali hata hawa watu wenyewe hawana hiyo mwelekeo ya Biblia?
Asante. Jina Mwalimu Yesu wa Tongaren. Mara nyingi nikiwa katika hema langu, kila kitu chenye huwa kinakuja kutendeka huwa kinaandikwa. Hata kuingia hapa tayari niko na vitabu viliandikwa. Hata hawa wanahabari wakati wao wanaingia huko, wakati wakiingia nawaambia haya ilikuwa nimeonyesha kitambo. Sasa sisi wote ni mali ya Mungu. Kuingia hapa pia kuna ni haki, maana siwezi sema ni mbaya, maana sisi wote ni binadamu na Mungu amepeana itara mbalimbali na vyeo mbalimbali, na Mungu ndiye alipanga ya kwamba nitakuwa huko kwa sub county, maana niliongea na TC wetu huko, nikaongea na OCPT, nikaongea na Madam OCS Pamela Mwita, na wakati ukafika tena akakuja akanitembelea nyumbani na akaniambia nikuje nione county commandant. Sasa furaha yangu ni kwamba Mungu ni wa ajabu. Tangia jana wakati tumeongea, nimeona tu hekima inatumika, ni hekima ya ajabu ya mbinguni, na nikashukuru Mungu maana ni kazi yake Baba Mungu. Si vibaya kuingia huku, siwezi onea hawa maafisa ubaya wote, maana kujua jambo ni kuzuri kuliko kutojua. Asante.
Pia atakaja kwa sawa.
Na pengine mna wasiwasi pengine Yesu atakuwa akipelekwa mahakamani na akipelekwa mnampangia namna gani kumletea wakili?
Mpango wote ni wake Baba Mungu.
Wakili ni nani?
Wakili ni Baba Mungu mwenyewe.
Sema uanze na jina, sema jina.
Jina langu ni Nabii Benjamini, mke wa Yesu wa Tongaren.
Kwa hiyo mnasema hakuna mahali pa kuleta wakili.
Wakili ni Baba Mungu mwenyewe, kwa maana sisi wote tulivyo hapa wote ni kazi ya Baba Mungu.
Haya. Yesu tunatakia.
Kama kuna mtu ameangusha simu anitafute. Tafute huyo. Kuna mwenye ameangusha simu. Tuko na Yesu, ngoja.
Ingia ndani.
Yesu na Mama Maria.